Ya asubuhi.
Hapo mpaka saa 4 asubuhi, sauti ya asubuhi hapa tuko nayo saa 3:03 Afrika Mashariki.
Kabisa.
Sawa, tuendelee.
Tupo Tunduma sisi, mambo ya Katoro tushachana nayo kabisa.
Yeah. Katoro Sawa.
Ndio.
Okay, umemaliza gazeti. Nikamate gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Habari kubwa inaandika Chatanda amjibu Tibaijuka.
Hey. Hey.
Nini kwa?
Eh?
Nini unasimama?
Nakusupport, nakuunga mkono.
Nimechoka kukaa.
Nakuunga mkono.
Basi na mimi na mimi nikae.
Nakuunga mkono.
Lakini mimi kwa sababu nasoma, acha nikae.
Ili naunga mkono.
Kwa mama tuna neno ndani yetu. Kwa mama twende.
Yaani mama tuna neno. Niendelee kusoma. Wamama jeshi kubwa bana.
Twende sasa wamama.
Tedi,
Hapa kuna kitu mlikuwa mnazungumza hapa kidogo, niseme wamama tuna nguvu, lakini nikatulia nikasikia roho inasema acha.
tunaomba utusomee tena taarifa.
Tusome.
Chatanda mjibu Tibaijuka. Atetea mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu.
Huyo Chatanda amekuwa wakili.
Ehe. Ataka mahakama iachiwe cha kuamua kwa mujibu wa sheria.
Chatanda. Chatanda si ni UWT
Mwenyekiti.
Ndo mwenyekiti wetu Tanzania nzima.
mwenyekiti. Si yule aliyekuwa anatamani Chadema isiwepo
Apewe hata dakika, apewe dakika moja.
Apewe.
apewe hivyo yomba siku dakika.
Dakika.
Kuna wimbo mmoja, samahani dada, naomba dakika yako moja tu, nataka niongee mimi nawe.
Dakika moja tu. Oh, yo. Sasa hapa amepewa muda gani kutetea mwenendo wa kesi ya Lissu?
Hiyo vijana mnanifurahisha kweli.
Lakini anaendelea kusimamia kwenye lake jambo, hajatoka kwenye mfumo ujue.
Ndio.
Na katika habari picha hapa.
Anataka abaki huko maana
Na katika habari picha huko hapa Chatanda, kwa wewe ambaye umfahamu Chatanda utamuona hapa kwenye habari picha.
Lissu akitoka nje shida. Mary. Jina la kwanza anaitwa Mary.
Anaitwa Mary, Mary Chatanda yuko hapa katika habari picha.
Mary Chatanda.
Lakini anauweza moto wa profesa.
Wa Tibaijuka.
Sasa we sikia.
Sijui.
Sikia.
Sikia. Sikiliza.
Ngoja nikwambie. Hapa sikila mtu hilo swala tamba kwenye nafasi yako na wakati wako. Yaani moto unawezekana kuwa mkali wa profesa, lakini
Tamba kwenye mitaa yako.
Kwa sababu
alikosimama wa kuuota anauota ipasavyo, ama anapata ukuta ambao wewe huoni, kwa hiyo hayamfikii makali.
Okay. Maana sasa hivi jamani, sisi watu sisi.
Kwani hii wewe umetoka na wewe kwanza akiingia aliyajua haya.
Kwani wewe umeitoa wapi? Toka asubuhi amekuwa nayo. Umeitoa wapi? Ndio maana umekuja nayo. Maana toka asubuhi amefika yuko nayo hiyo.
Ndio.
Hiyo irani yetu hiyo.
Ilani yenu wewe na nani? Wewe. Ilani yenu na nani?
Irani ya chama.
Tumeapa kuitetea ilani ya chama.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kuitetea ndio kwa namna hiyo au?
Ukienda kwenye mtawachelewesha kwanza. Hebu tuendelee.
Sawa, habari hiyo jamani ya Chatanda mjibu Tibaijuka, basi utaipata ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga.
Hiyo issue mimi sina shida nayo ya alichokizungumza mamangu Mary Chatanda, sio? Na nafikiri na hata sisi wenyewe tumesema kwamba tuache mahakama ifanye kazi yake, lakini shida ipo kwenye kujibu. Kwa nini amjibu profesa? Kwa nini? Kwani yeye yes, kama ambavyo profesa katoa.
Kwa nini asitoe na yeye kama alitoa maoni?
Yaani shida ipo kwenye kujibu.
Au hawa ndio wasaidizi wa rais maybe? Labda kwa sababu
Automatic ndo wasaidizi kujibu.
No.
profesa amemshauri rais
Huyu Teddy ni msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha
Huyu yupo kwenye chama.
Chama cha Mapinduzi,
Mapinduzi, sio msaidizi wa rais.
Si ndio? Sawa. Ni sawa.
ndio wanaunganisha umo umo, ambaye ni
Kwa sababu tu
Jamani, siku zote tunasema huwezi kutenganisha chama cha
sio uwezi, vinatenganishwa hivi.
kwa nini usitenganishe?
chama tawala na serikali unavitenganishaje?
Na ndo kosa letu lipo hapo.
Vinatenganishwa, ni wao ndo wanakataa kutenganisha, lakini hivi vinatenganishwa kwa sababu rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa wananchi wote.
Sawa. Basi. Kivipi sasa? Sawa. Lakini rais yupo kwenye chama gani?
Mwenyekiti wa chama ni mwenyekiti wa CCM.
Then Njibala, twende taratibu Teddy.
Awe.
Tumeanzia kwa mama yetu Profesa Tibaijuka, si ndio? Taarifa tulikuwa nayo. Mama yetu Profesa Anna Tibaijuka anamshauri rais Na kurudisha. Profesa Tibaijuka ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Ushanielewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo kama angetaka ikae kichama, angemshauri mwenyekiti wa chama chake. Kumbuka ni chama chake hiki.
Okay.
Lakini profesa ametoka, anamshauri rais katika mamlaka ya urais, sio mamlaka ya uwenyekiti wa chama.
Yeah. Kiserikali sasa. Kiserikali.
Sasa Mary Chatanda ni miongoni mwa viongozi wa zile jumuiya ambazo Chama cha Mapinduzi wanacho. Tena kubwa tu kwenye zile kubwa hiyo ya wanawake, tuna wazazi, tuna vijana, si ndio?
Sawa.
Tatu hizo. Sasa huyu ametoka anamjibu Profesa Tibaijuka ambaye
Kutoka kwenye chama kwenda serikali,
Ambaye kwa namna nyingine anamjibu mwanachama wake, yani kwamba make yeye si mwenyekiti wa
Yes.
Ndio,
UWT ambako Tibaijuka yupo huko pia.
Yes. Yes.
ndio, ndio, ndio. Lakini Tibaijuka alipokuwa anatoa ushauri hakusimama kwenye chama.
Unaona hiyo? Yes.
Yes.
Ne, sawa.
Yes. Kwa hiyo hata yeye
Wao ndio wasomi wa nchi, wanashauri kwa mamlaka, kwa rais.
Sawa. Labda angesimama kwenye chama Tibaijuka, basi Chatanda alikuwa
Wangemshambulia kama nyuki kama wanavyofanya. Sasa yeye alisimama kwenye ishu ambayo kwa nini CCM wahisi kushikiliwa kwa Tundu Lissu wao kuna wahusu?
yani
Kwa nini? Yaani kwa nini wahisi ikizungumzwa tu habari ya Tundu Lissu pengine kuachiwa ama Chadema kufanya, kwa nini pengine CCM wanakuwa front
Yes.
Ndio maana nimekuambia hivi vitu viwili vinaenda pamoja Jibala.
kwamba ndo mnapojichanganya
No, ndo
Yaani
sasa?
tunakataa.
ukiangalia kwa ndani niseme, yaani wewe sasa unaona viko tofauti, ni kweli unakiviona kwa nje viko
Na sio mimi, katiba.
Sio sisi, uhalisia unatakiwa kuwaje? Yaani tubaki kwenye, unajua kuna kinachofanyika na kinachopaswa kufanyika. So tuende na kinachopaswa kufanyika. Ni nini? Ni kuunganisha?
Kutenganisha.
Sasa
Tuishi humo.
Niendelee kusoma gazeti. Habari nyingine gazeti hili linaandika waziri wa fedha aahidi serikali kuboresha huduma za jamii, kutoa milioni 750 ili kukamilisha ujenzi wa majengo yaliyosalia katika kituo kipya cha afya Kange. Wilaya ya Tanga yatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya bilioni 350 ili kuboresha huduma kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5.
Mbona cheka jiba?
nimpe taarifa msomaji Teddy, kuna mwananchi huko anasema hao ndivyo walivyo.
Taarifa.
Mheshimiwa Rais akifanya maamuzi aidha akaridhia atoke wazungumze, watakuja na maazimio ya kumpongeza. Tumewazoea. Haya, nimemaliza mimi.
Unapokea taarifa ndugu
Haya.
Unapokea taarifa?
msomaji? Ndugu msomaji, unapokea taarifa?
Unapokea
Sipokei.
Upokee.
taarifa? Sina akili timamu.
Sipokei, sipokei.
Sina akili timamu.
Haya unasema wewe.
Mtoa taarifa sina akili timamu.
Au akae chini huyu.
Nikae chini.
Ajielewi. Tumeshachoka na taarifa zake.
Hiyo mnasemaje? Ila mimi sipokei taarifa. Taarifa sipokei.
Kaa chini na wewe.
Haya bana.
Sawa.
Nimechoka na taarifa zako bana.
Sina akili timamu. Sawa.
Ndio.
Sawa, niendelee kusoma gazeti. Habari nyingine inaandika Shehe Warid asimamishwa kuongoza DarEsSalaam, ni uamuzi wa baraza la ulama.
Yeah.
Mashehe wengine waliosimamishwa ulama.
Sema ulama, ndio.
Mashehe wengine waliosimamishwa wa mikoa ya Singida na Kigoma kwa tuhuma za kukiuka taratibu za kiuongozi. Ndio sababu kubwa.
Naam.
Habari hii utasoma ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine kwenye gazeti hili inaandika Aisha Dach kuongoza TBC, amrithi Dr. Ayubu Rioba. Habari hii utasoma ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine
Alafu picha zimetofautiana tofautiana
sana za Aisha.
za mrithi wa Ayubu.
Kumbe na wewe umefuatilia.
Yaani za kwake.
Mimi mwenyewe nimefuatilia jana. Hii ipo, alipiga picha nyingi tofauti tofauti. Sasa swali la kujiuliza, yani kwa leo hii ni yupi?
Ni yupi?
Nendeni pale Mikocheni.
Au wakati akikabidhiwa ndo tutaona.
Hapo ndo tutajua ndugu yangu. Acha tusubiri.
Mtamuona sana. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la habari la taifa.
Ni kweli tutamuona, lakini walivyotuletea hizi picha ovyo ovyo, yani wametuchambulia.
So mtamuona. Alafu sasa hivi si mateknolojia sana pia. Vijana ubunifu sasa hivi umekwama, yani wanamtegemea sana AI.
Umekuwa mwingi.
Oh, kwa anaweza kaweka tu hapo jina na huyu fulani anakuja mfanano wa yule.
Na anamwambia kabisa hebu nitengenezee hapo ya.
Ya fulani. Yeah.
Sawa, lakini serikali yatenga bilioni 1 ukarabati makazi ya wazee nchini.
Eh bwana.
Yeah. Na hili limetamkwa akiwa kule Kigoma.
Kigoma kule.
Na maana wanakarabati kila mkoa, wanaangalia wazee au yani makazi.
Yeah, ni kwenye makazi yaliko makazi ya wazee, wanaangalia kukarabati, sio kujenga.
Sawa, tuweke wazi wapi yani wazee, yani
Karabati.
Yaliko makazi ya wazee. Kwa wanakarabati makazi ya wazee. Ingekuwa kujenga ndio tungeanza kuvutia na kwetu kwamba tujenge na huku. Sasa wanakarabati.
makazi ya wazee kwa Tanzania kwa
Yako katika maeneo mbalimbali. Kule alikokuwa Kigoma yapo, DarEsSalaam kule yapo, Dodoma yapo.
Yapo maeneo. Yaani usiangalie nyumba za wazee.
Makazi ndio maana we nauliza hayo makazi kwa
Ndo hayo sasa.
Yaani kwa mfano zamani tulikuwa tunaita Nunge.
mfano kwa hapa kwetu. Okay.
Nunge ilikuwa ni makazi ya wale wenye ukoma.
Yeah. Sahi.
Ndo
Sasa kutokana na ambavyo Mungu ametusaidia kwa kiasi kikubwa, sasa hivi ugonjwa wa ukoma sio wa kiasi hicho kama zamani.
upo.
Yeah, sure.
Kwa sasa yale makazi sasa yamegeuka kuwa makazi ya wazee, wale wazee ambao wameshindwa, hawana ndugu mtaani huko, wanachukuliwa wanaenda kulelewa katika maeneo.
Hawezi
Na kuna
Hawezi kujihudumia.
kujimudu.
wanaowahudumia kule wanalipwa.
Yes, kuna watu wanaojihudumia kule.
Yeah, kabisa, kabisa.
Okay. Oh, ni kama nchi za nje wanavyofanya.
Kwa sasa hayo
Hiyo ndio nishawahi kujua.
makazi yamechoka. Kwa wanayakarabati, ndio hicho alichokisema dada yangu Mary Prisca Winifred Mahundi.
Okay. Wametenga hii bilioni ngapi? Okay. Mahunde.
Ndio.
Sawa, nimemaliza gazeti wa Machinga.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika sheria zaidi ya 1000 kupitiwa dira 2050, zimo za uwekezaji, ukusanyaji mapato, uanzishaji viwanda. Habari iko hapo. Na Mheshimiwa Zuberi Homera, waziri mwenye dhamana ya sheria na katiba, anasema shida iliyopo hivi sasa, unakuta mahakama imetoa hukumu tayari, lakini utekelezaji wa ile hukumu ndio shida.
Ndio.
Sasa mimi ni nauelewa finyu kwenye hilo eneo, kwani mahakama yenyewe inaishia tu kwenye eneo lake kule, haiendi kwenye uhalisia huku kwamba inakabidhi sasa, kwamba mahakama imekuja kukabidhi nyumba, huwa iende yenyewe ikimaliza hukumu kule, wakabidhishaji ni wengine.
Hawaji kuona hiyo kabisa.
Hivi inakuwa hivyo?
Mimi nafikiri wanakuwepo wawakilishi Njibala. Hawapo wawakilishi kweli?
Sasa mwakilishi ndio mahakama.
Ay, sawa, lakini kutoka pale mahakamani labda kuna baadhi ya watu wanaenda kule.
Sasa maelezo ya Juma anasema amepokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kwamba mahakama iliamua, hukumu ikatoka, ilikuwa ni yeye kukabidhiwa kiwanja chake, lakini mpaka leo hajakabidhiwa na kesi ilishaisha.
Ndio.
Basi ni mahakama inakabidhi.
Sasa ndio tunawaza kinachokabidhi si ni mahakama?
Ndio.
Sasa mahakama imetoa hukumu, inashindwaje kukabidhi? Au wakabidhi nao ni watu wengine ambao sasa Juma kwa maelezo yake anasema amewarai wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, sijui watu wakuu wa taasisi kutekeleza hukumu za mahakama.
Maana kwa maelezo hayo sasa ya waziri, nafikiri unachowaza ni sahihi kwamba kuna watu ambao wanakuwa responsible kwa ajili ya hilo, maana wanakwamisha mchakato huo.
Yani
Lakini tunachojua sisi mahakama ndo inatoa hiyo power ya wao kwenda kufanya hivyo.
Yes, maana mimi nilishuhudia mgogoro mmoja.
Na kama sio yeye huyo wa mahakamani, wapo wasaidizi waende wakakabidhi.
Yaani wasaidizi ndo mahakama Teddy. Yaani leo hii hapa Tunduma FM.
Okay.
Si ndio? Yaani ukinituma mimi ndio nimetumwa, mimi ndio Tunduma FM huko
Yes.
Okay.
nitakakokuwa.
Yeah, kabisa.
Yani kwa maana ya mimi nilijua pale mahakamani si kuna uongozi tofauti tofauti.
Yeyote atakayetoka pale ndo mahakama, maana anakuja kukabidhi, ana mamlaka halali ya mahakama.
Sawa, ndo kabisa ndo ninachosemea na mimi hicho hicho, tuko pamoja tu.
Alafu pia kwenye hilo Teddy, sio uongozi peke yake, kwa sababu unapozungumza mahakama ni field ambayo imekaa professional zaidi. Kwa hiyo anaweza kaja mtu mwingine yeyote tu ambaye
Okay.
Yaani
Lakini wa
katoka mahakamani.
anaweza akatumwa wakili wa serikali
mahakamani.
Yeah.
Okay.
kutoka mahakama fulani,
Okay.
Kwa sababu tunachoangalia pale ni uhalali kutoka kwenye court.
au yule aliyekuwa anasimamia ile kesi anakwenda ndio mahakama. Mahakama.
Mahakama. Okay. Okay.
Kuna nyumba moja ilikuwa maeneo ya kule Uyole.
Yeah.
Nikasema ile nyumba ilikuwa inajilinda yenyewe, maana upande huu imeandikwa inauzwa na Pride, upande huu inauzwa na benki fulani fulani, huku hii nani atanunua sasa?
Hamna.
Inauzwa kila upande.
Wagawane.
Kwa hiyo wakileta Pride wakija, mtu anasema, mbona tena hawa huko?
Hakuna mtu aliyekuja kuinunua ile nyumba. Kwa jamaa yule aliishi vizuri.
Alikuwa yupo humo ndani.
Na yeye yuko ndani.
Alikuwemo humo ndani, maana anadaiwa.
Na hana wasiwasi yeye.
Na wasiwasi hakuna anayekuja kununua.
Wanafika hawa na yale manani wanapuliza. Inauzwa.
Inauzwa.
Upande wa kwanza wa nyumba.
Na uruhusi kufuta la mwenzio, andishi. Andika la kwako.
Uruhusiwi.
Usiweke juu ya mwenzako.
Sasa watoto wanaopita wanafunzi pale na unakuta na chaki na mimi namdai.
Huyo
Yaani ile nyumba ilijaa maandishi.
Ila naye huyo jamaa alikuwa na moyo mgumu, najua.
Kwani nisaidieni?
Maisha Teddy. Maisha Teddy.
Sijui.
Hiyo nyumba manake ilikuwa ni collateral, eh? Tunasema dhamana, sio?
Naye aliweka dhamana, kila anakokopa anaweka dhamana.
Kwani
Ya nyumba hiyo hiyo, kwani kukopa eti
unavyoenda kuomba hawachunguzi kwamba pengine haina dhamana sehemu nyingine?
eti au hamna kielelezo?
Unachunguzaje sasa?
Eh?
Watakwambia kalete kama umewahi kukopa, utawaambia nimewahi kukopa. Sijawahi.
Hivi hebu ngoja mnisaidie.
Sijawahi.
Inasikitisha sana hiyo.
Ndio hivyo jamaa akakaa pale, lakini ninachompongeza yule bwana, wakati najilinda kwa maandishi ya kuuzwa kila upande, yeye alikuwa anaangalia nani mnyonge anamlipa deni lake.
Oh. Eh. Mm.
Okay.
Ah, taratibu.
Taratibu taratibu.
Taratibu taratibu.
Kwa likaja kushindikana tu la benki moja, nafikiri ilikuwa kubwa.
Mm.
Okay.
Mm.
Au nahisi alienda kukopa kwenye benki nyingine ile walipe wengine.
Mm, mm, mm.
Okay.
Alafu ije uuzwe tu na hiyo benki, alafu apate at least cha juu.
Okay.
Ah, okay.
Kwa alifanya hiyo akili. Sasa ndio wakati ule mgogoro umeenda. Kumbuka wote hao walikuwa kwenye hizo kesi.
Mm.
Sasa wakati ili kumaliza utata ilikuja mahakama kusema kuanzia leo nyumba hii ni ya bwana fulani, kwanza ya bwana huyo mwenyewe nyumba muhusika, lakini nyumba hii itakuwa chini ya benki fulani, sihitaji hapa, kwa kipindi cha miezi 6 mpaka atakapomaliza deni lake.
Mm. Mhm. Mm. Muhusika. Okay, ndio.
Akishindwa baada hapo, benki hii ruksa
Benki inachukua.
Ruksa.
kuitaifisha.
Unaona venye utaratibu sasa umewekwa.
Okay.
Eh, safi kabisa.
Sasa benki ilienda, nilihisi hata kwenye migogoro kama hii mahakama ikishatoa, hukumu inakwenda kukabidhi kwa anayestahiki.
Yeah. Sahihi.
Tuendelee
Ah, lakini uzuri taarifa yako ilianzia kwenye kufumua fumua maboresho ama kufanya maboresho na ni nyingi 1000.
kufanyia maboresho. Yes. 1000 nyingi sana.
We.
Dutch arejea TBC kuwa mkurugenzi mkuu kutoka TSN. Lakini habari nyingine, balozi ataja changamoto 6 biashara kimataifa. BAKWATA yatoa sababu kusimamisha mashehe makao mikoa mitatu.
Naam.
Kurasa wa pili utasoma hapo. Lakini habari nyingine inasomeka, Ulega ampa agizo mkandarasi barabara Bigwa Kisaki, utasoma kwa uzuri zaidi. Viongozi wa upinzani wasifu kuzingatiwa haki za binadamu.
Eh?
Ndio nachoka kukaa ni
Ana na kuruhusu tafuta comfortability.
Kilichompalia ni viongozi kufanyeje?
Hapana,
hapana
Kimempalia.
amesema amechoka kukaa.
hapa, yani eneo hili, eneo
Kilichomchosha.
Amechoka kukaa.
kiangalia hiki kiti,
Akijamchosha.
Pana mbanabana pale.
ukiangalia hiki kiti, ukiangalia hapa hapajawa slide.
Mbanabana. Afu mashallah mzo wangu hapa hana stress. By the way ni wapongeze mabosi. Maana unaona anashindwa kutoshea pale.
Pana ni bana. Sasa kwa nini jibana? Lazima ufanye kazi comfortability iwepo.
Yeah. Safi kabisa. Unaona hii space niliyoachiwa mimi huku ni kwa sababu nijiachie.
Ujiachie. Sasa hapa mimi ni bana.
Oh, mimi na Njiba tunaendana.
Basi acha nisogee hivi basi.
Na hapa nagombania na hewa na ua.
Acha nisogee.
Kwa sababu sio kiumbe hai hiyo.
Nisogee.
Wala viongozi wa upinzani wasifu kuzingatiwa haki za binadamu hapa nchini.
Naam.
Ukurasa wa pili utasoma kwa uzuri zaidi.
Viongozi wa upinzani.
Wa upinzani.
Wewe una shida? Una shida na hiyo? Una shida na hiyo?
Hamna, sina shida, ni vile tu viongozi wa upinzani wako katika makundi makundi sijui. Au hawa wengine ndio wapi?
Sema kweli. Unachosema na kuelewa kwamba wanakuchanganya.
Wanachanganya.
Lakini sasa hiyo wanapaswa kusema baadhi ama hivyo hivyo walivyosema hivyo.
Patakuwa padogo labda kwa ndani sasa kurasa hapo. Wapo ukienda kusoma kule usishangae kusema labda ni mwenyekiti wa NFRA nini nini ile nini nini, mwenyekiti wa chama cha NFRA nini nini kile.
So chama cha nini? Hivi hivi vya siasa.
Katika vile 19 kimo. Sasa ukazungumza na huyo labda afu kamtafuta na yule Sau.
Sauti ya umma.
Alafu katafuta na chama kingine kinaitwa Red nini nini nini.
Vingine sasa mpaka unabidi ugugo kwanza sasa hivi.
Pale ukizungumza na watatu wale wakasema haiko sawa, ni upinzani.
Hivi kwa mfano tu mtu amekurupusha usingizini akwambia nitajie vyama 10 vya siasa nchini bila kuanza kusema unafikisha?
Unasema nipe orodha kwanza. Unatafuta kwanza kwenye karatasi la kura za mwaka 2025. Gazeti linaandika habari nyingine hapa. Hey.
Tanzania yaongeza kasi uwekezaji nishati jadidifu, habari iko hapo, utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini bidhaa za bilioni 4 zauzwa Sabasaba, habari iko hapo, utasoma kwa uzuri zaidi.
Bilioni 4.
Bilioni 4 zauzwa Sabasaba.
Mara saba ya Katoro.
Gazeti Majira wao wanaandika habari kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele ni masuala haya haya, na tunashukuru kwa sababu tulisoma mengi katika kurasa za magazeti mengine. Majira wanaandika Dr. Omari Dr.
Tutakufuatilia.
Omari asema serikali kuzidi kuboresha huduma za jamii.
Tutakufuatilia.
Asema mwaka wa fedha 2025/26 imejitahidi kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika mkoa wa Tanga, azindua kituo cha afya. Utasoma hapo. Lakini habari nyingine inasomeka Othman ataka Wazanzibari kutekeleza maridhiano, lakini CUF yaunga mkono maridhiano CCM ACT Wazalendo. Mikopo ya Rais Samia yazidi kufungua fursa. Habari iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
We,
Kuna Samia mikopo awadi tena. Nini?
Wallahi nitaka kukuuliza hilo swali.
SACCOS.
Yaani nilikuwa naenda kukuuliza.
Teddy.
Sijui
Hakuna Samia mikopo SACCOS. Nini naita sasa? Au ni ile ya bilioni 200 za vijana?
Nachanganyikiwa mimi.
Nafikiri ndio hiyo, hiyo si ndio imetolewa na rais.
Changanyikiwa kabisa Na data.
Nafikiri ndio hiyo. Itakuwa ndio hiyo, tufanye.
Basi wao wanaandika, wao wanakuwa specific basi.
Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutekeleza mpango wa utoaji wa mikopo ya 10% isiyo na riba kwa vijana, wanawake na watu wa makundi maalum kupita.
Yaani hii umepelekwa chapwa. Wanu wewe umepigwa mpaka na konde. Msongwa. Zigzag.
Basi ukurasa wa 4 utasoma hapo.
Keti chini. Keti chini. Tuliza.
Vifo watoto watatu vyazua mjadala, utasoma kwa uzuri zaidi hapo. Choka mimi. Yaani makusanyo ya halmashauri, makusanyo ya halmashauri ambayo imewekwa Taja serikali kuu.
Pole, Pole. Inatajwa serikali kuu. Au hata individual pia. Sio serikali kuu peke yake.
Kapinga amwezesha mwenye ulemavu, utasoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Kapinga viwanda na biashara.
Judith, Judith.
Judith, Alikuwa ameahidi, ametimiza ahadi yake.
Okay. Safi kabisa dada.
Ndio.
Yeah. Marekani yafanya mashambulizi mapya dhidi ya Iran. Habari iko hapo, utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini habari nyingine ni ya makala, njia hizi zinavyosaidia kupunguza kasi ya kuzeeka kwa ubongo. Zingatia kuzeeka kwa ubongo, maana
Sio mwili. Bado unaweza kuwa bado kijana mbichi kabisa wewe ubongo.
Na sasa hivi dunia imeenda kasi sana Shadrack. Kuna mtu yani ukitaka ugombane naye, mwambie mzee.
Ndio.
Yaani sijui kuna shida gani.
Kwani kuna shida?
Ndio kuna shida.
Mimi ukiniita mzee afu naona namba yangu imesogea, kuna shida.
Yaani kuna mwingine pia unaweza kumuita kaka naye atakurudishia kaka. Lakini pengine mwingine alikuwa anakuita tu katika kuhakiki kumaanisha kwamba wewe ni kakake.
Yeah.
Utasikia naye anasema kaka.
Nafikiri kama ungekuwa wewe ni mgomvi, mimi ungekuwa unagombana mimi kila siku humu ndani. Kwa sababu nikikukuta huwa nakuita mzee.
Yani sasa hivi unakuta yani mimi mazingira nayoona kwamba ni ile vijana. Kwa sababu hata kuna watoto tumewazaa wanaitwa wa mzee nitaku hivyo, yani kuna namna fulani.
Kabisa, kabisa.
Lakini mzee ukimuita mzee kweli ana maini. Na ndio maana ambao sio wazee ukiwaita wazee hawakasiriki. Ila mzee ukimuita mzee anakasirika. Ndio shida iko hapo.
Ndio.
Mimi nimemaliza gazeti Majira.
Sasa hapo pana shida. Hapo pana shida. Wake watu wamegoma kuzeeka. Kwa hiyo mtu ambaye amegoma kuzeeka ukimwita mzee alafu yeye anataka bado aendelee kufanya mambo ya ujana, unamchomesha.
Tumsaidie akubali kuwa ni mzee, ila akatae kuchakaa.
Ndio. Lakini abaki kwenye uzee.
Abaki kwenye uzee kwa sababu uzee ni age, ni numbers.
Kwa tumeambiwa ni hazina hapa jana Dr. Awasi kasema.
Zile namba, ni zile namba ndo zinazokutambulisha wewe who are you.
Amesema rais wetu ni hazina hawa.
Na kuna watu wamezeeka kabla ya wakati. Hao nao tunawahurumia tofauti.
Hiyo sasa mbaya hiyo.
Hiyo ndio mbaya. Huyu anaweza kukasirika na sasa tunamwambia basi badilisha muonekano.
Hiyo mbaya.
Umeona?
Tuna dakika 2 tutakuwa tunalipa bili hapa. Baada ya hapo tukirudi tutakuwa ni jaramba. Kwa huyu Teddy anatutakia nini jiba?
Nini?
Alichokuwa ameingia nacho kile.
Sisi nimetoka Katoro.
Anataka BOT waje hapa.
Watuchunguze.
Huyu mwingine anasema nami nilitaka kuuliza maana nina kaka yangu hajaoa, sasa kama ameolewa Teddy basi nimemkosa. Anaitwa Getruda Taka wifi huku.
Hii. Wale wameamkaje?
Hivi kwani wifi unaweza ukamtafutia kaka mke?
Taka wifi.
Ah, jamani, kama kaka hajampenda.
Inawezekana. Inawezekana. Inaweza sasa ndo baadaye itafahamika.
Atatumia upendo wa dada.
Hiyo mbaya.
Hiyo mbaya sana.
Hiyo mbaya. Yaani wewe unachofanya kama wifi ni kuwakutanisha.
Shadrack, vyama vingine vya siasa ni visindikizaji tu.
Naam.
Ni Zakayo Masebo ama mjukuu wa Mwangengere wa pale Amwero Mbozi.
Kwa kama wasindikizaji maharusi maharusi wa siasa ni nani sasa?
Wanaweza kupongeza.
Hapa wakuu wanasema target.
Ambayo
Teddy, usibishe, kwa nchi zote zinazofuata sheria hauwezi kuunganisha serikali na chama.
Chama na serikali.
Ni nchi moja tu ya ajabu ndo inaweza ikafanya hilo.
Amehitaji?
Hajataja hapa na nisingemruhusu kutaja kabisa.
Kwani wewe unaijua? Wewe unaijua?
Hata kama sijui, maana angeitaja si ndo ningeijua.
Ah, wewe unaijua sasa?
Nchi hiyo?
Ya ajabu.
Hapana, sijui.
Sasa kwa nini usingeruhusu labda sio ya kwenda?
Eti. Eti labda sio hiyo.
Vyovyote watajisikiaje sasa hao wa ajabu?
Na tunakwenda dunia nzima sasa. Bwana sawa, tutarudi hapa mara baada ya kulipa bili. Ni Sauti ya Asubuhi nasikiliza. Tumemaliza dondoo magazeti. Tukirudi ni Jaramba, taarifa za kimichezo. Tayari watu wa michezo wako hapa ndani. Endelea kubaki na sisi. Asante kwa kutuandikia pia maoni yako ambayo unayasikia hapa, kwa sababu tunafanya sisi na wewe kwa pamoja, hatufanyi peke yetu. Baki nasi.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.